إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Aya hii katika suratu Muhammad ameiwekea Imam Bukhari mlango akauita bab al-ilmu qabla al-qawli wal-amal. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah katika kitabu chake ameweka mlango huu akauita mlango wa kwamba ilmu inatangulizwa kabla ya matendo na maneno. Na katika mlango huo akaweka ama akaanza na aya fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua na tambua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na katika aya hii tunafahamu ya kwamba ili mtu afanye chochote ama aseme maneno yoyote, anafaa kuwa na ilmu na yale anayoyasema. Na ilmu ni jambo tukufu na ni jambo ambalo limehimizwa sana katika dini yetu. Ama maana ya ilmu ni nini? Amesema al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika kitabu chake Al-Usul al-Thalatha, al-ilm wa huwa ma'rifatu Allah wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu din al-Islam bil adilla. Katika kitabu chake Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah anasema ya kwamba ilmu ni kumjua Allah na kumtambua mtume wake na kujua dini ya Uislamu kwa dalili. Na katika maana ya ilmu ameeleza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi nuniyatihi, katika mashairi yake amesema, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani. Akasema katika kuelezea ilmu, akasema kuwa ni kumjua na kumtambua Allah, ama kuwa ilmu ni maneno ya Allah na maneno ya mtume wake na maneno ya masahaba, kwani hao ndio wajuzi zaidi ya mambo haya mawili, yani maneno ya Allah na maneno ya mtume wake. Hii ndio ilmu, ndugu zangu Waislamu, kama alivyoelezea Imam al-Mujaddid na Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba ilmu ni maneno ya Allah, yani Quran, na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani ahadith, na maneno ya masahaba. Na maneno ya masahaba huwa yamejengwa juu ya Quran na ahadith. Wao kikubwa ni kuelezea yaliyokuja katika hadith na yaliyokuja katika Quran.
Ama wanachuoni kazi yao ni kutufafanulia yaliyokuja katika ahadith na yaliyokuja katika Quran na yaliyokuja katika maneno na vitendo vya masahaba radhiallahu anhum. Tukishajua maana ya ilmu ni ipi ama ni upi ubora wa ilmu. Ilmu ina fadhila nyingi na ina sifa nyingi nzuri. Miongoni mwa sifa hizo ni kwamba huwa tariqul janna, ilmu ni njia ya kumuongoza mtu na kumuelekeza mtu kwenda peponi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna, wal hadith rawahu Muslim. Katika hadith iliyopokelewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, anaelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba atakayeshika njia ya kutafuta ilmu, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia njia ya kwenda peponi. Na kushika njia kama alivyoeleza Mtume ni kwa namna yoyote, mtu ukajitolea na ukaenda msikitini kwa ajili ya kusoma dini yako, ama mtu ukafanya utafiti kwa ajili ya jambo lolote katika dini yako, basi utakuwa uko katika njia ya kukupeleka peponi. Na ni kwa sababu mtu ukishasoma kuhusiana na dini yako utafanya mambo kwa ujuzi. Kama ni kuswali utaswali kwa ujuzi na utaswali kwa ajili ya Allah. Lakini ukifanya pasi na ujuzi wowote utaswali unavyotaka wewe, na ukifanya hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kupotea, na pengine utakosea zaidi kuliko kupatia. Na miongoni mwa fadhila za ilmu kama ilivyopokewa katika hadith, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Imam al-Bukhari na Muslim, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi humfundisha dini. Yani ni dalili ya kuwa Allah yakutakia khairi ikiwa waisoma dini yako, ikiwa wafanya matendo kulingana na elimu uliyoipata kulingana na matendo hayo unayotaka kuyafanya. Na hadithi hii kama alivyoeleza katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yufaqihu fi din, kwamba Allah humfahamisha dini. Na alfiqhu fi din kama walivyoelezea wanachuoni ni ilmu tauhid wal ilmu bi usuli din wa bi shari'ati Allah ta'ala. Ilmu ama kumfundisha mtu dini ni mtu kujua tauhid, kujua yote yanayofungamana na tauhid, kwamba anayepaswa kuabudiwa kwa haki ni Allah peke yake, wala hafai kushirikishwa na yeyote, na yote yanayofungamana na tauhid, na kujua misingi ya dini kama nguzo za Kiislamu na mengineyo yanayofungamana na mambo ya dini, na pia kujua sheria ya Kiislamu kwa ujumla. Hii ama huku ndio kufahamishwa dini. Mtu ukishajua haya utakuwa umefahamu dini yako, ikawa hufanyi chochote isipokuwa wafanya kwa ujuzi uliopata kulingana na kitu hicho unachotaka kukifanya katika dini yako. Na pia katika fadhila ya ilmu ni kwamba ilmu ni yenye kubaki baada ya mwenyewe kutoweka, lakini kinyume chake mali haibaki. Mali ukishatoweka baada ya muda itaisha, wala haitokufaa na chochote, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة، إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anabainisha kwamba akifa mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa mambo matatu. Na katika mambo hayo akataja sadaqa yenye kuendelea au ilm inayonufaisha watu. Ikawa mtu umetoweka duniani lakini uliwacha umewafundisha watu ilmu ya kisheria, basi watu wakawa wananufaika na ilmu ulioachia, basi hii itakuwa kwako ni sadaqa kwa watu hao. Na pia katika hadithi hii akaendelea kusema au waladin salihin yad'u lahu, au mtu amemwacha mtoto mwema, mtoto huyo ikawa anamuombea mzazi wake, basi mtu huyo atanufaika na dua ya mtoto wake. Lakini katika haya matatu yenye nguvu zaidi ama chenye kumuingizia mtu thawabu zaidi ni ilmu, kwa sababu mtu akitoweka ilmu yake inaendelea na wale aliowafunza wataendelea kuwafundisha wengine kwa muda mrefu sana, na mtu huyu atakuwa ananufaika bado na ilmu aliyoiacha. Na kwa mfano hai katika hili, sahaba radhiallahu anhu Abu Huraira radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuishi na Mtume kwa muda mrefu, bali aliishi naye kwa muda mfupi, na akafaidika na ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akaufaidisha umma na ilmu yake, na yotajwa mpaka leo kulingana na ilmu aliyotuachia. Na yote hii ni manufaa anayonufaika nayo mpaka hivi leo. Hii inatuonesha kwamba mtu ukitoweka na ukaiwacha ilmu inakuwa ni sababu ya wewe kunufaika kwa muda mrefu baada ya kufa kwako, na utajo wako utaendelea kuenea kwa kadri ya Allah anavyotaka. Kwa hiyo tukishajua ubora wa ilmu, tunafaa kuhamasika na kupupia katika kuitafuta ilmu. Tusifanye jambo pasi na ujuzi nalo, na tusiseme maneno yoyote katika dini yetu isipokuwa tuwe na uhakika na maneno hayo na tuwe na ujuzi na maneno hayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislam, katika khutba ya kwanza tumeeleza maana ya ilmu kama walivyoelezea wanachuoni, na tukaelezea fadhila na ubora wa ilmu. Ni juu yetu Waislamu, tukishafahamu mambo haya tupupie na tuhamasike na tufanye bidii katika kuitafuta ilmu japo kwa uchache. Na katika hadithi ambazo tumezielezea ni hadithi iliyosema man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ddin. Katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba yule anayetakiwa khairi na Allah, Allah humfahamisha dini. Na kinyume cha hadithi hii ni kwamba mtu asipotakiwa khair basi hatojishughulisha wala hatofahamishwa dini na Allah. Hii ni dalili ya kwamba mtu hatakiwi khairi. Mtu ikiwa hajali dini yake wala hataki kujua jambo lolote kuhusiana na dini yake, ikawa mtu waswali kwa muda mrefu lakini hujajituma wala hujajisumbua ili kujua swala inaswaliwa vipi, je, hivi ninavyoswali ni sawa? Basi mtu huyu itakuwa hajatakiwa khair. Na hadithi hii amesema Ibn Uthaymeen rahimahullah kwamba lau ingekuwa katika Quran na ahadith hakuna hadithi yoyote au maneno yoyote yanayohimiza watu katika kutafuta ilmu isipokuwa hadithi hii, basi hii ingekuwa imetosheleza. Hadithi hii inaonyesha kwamba Ikiwa mtu anatakiwa khairi na Allah hapa duniani na kesho akhira, basi Allah humfahamisha dini. Na ili mtu azingatiwe kuwa amefahamu dini, ni lazima alazimiane na yale aliyoyasoma kuhusiana na dini yake na ayafanyie kazi. Na pia tukishajua kuhusiana na fadla na maana ya ilmu, ni ipi hukumu ya ilmu? Amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadith ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم. Hadithi hii inaelezea kwamba kutafuta ilmu ni lazima kwa Muislamu yeyote yule. Kila Muislamu ni wajibu juu yake kutafuta ilmu ya dini. Na tukisema hivi haimaanishi ya kwamba mtu atafute ilmu mpaka awe mwanachuoni mkubwa. La, bali ilmu inayolazimika kwa kila Muislamu ni ilmu ya kufahamu kile anachokifanya katika dini yake na kumjua Allah ni nani, Allah yataka nini kutoka kwake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha vipi katika dini, ametufundisha yapi katika dini yetu, ametufundisha tuswali vipi, tuishi vipi, tuamiliane na watu vipi. Basi mtu akiyajua hayo yanamtosheleza kuwa amesoma kitu katika dini yake. Na pia mtu ukitaka kufanya jambo lolote unalazimika kuwa na ilmu na jambo hilo, wala usilifanye kwa kuona watu au kwa kuiga watu au kwa kusikia sikia. Kwa hiyo kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu, na hasa ilmu ya mambo ambayo anayafanya kila siku kama kuswali na adhkar za baada ya kila swala. Mambo haya ni mambo ambayo mtu anafaa kuwa na ilmu nayo, na pia kujua Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea nini kujihusu yeye mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuishi vipi, na kufanya jambo lolote lile utakalolifanya kulifanya kwa ajili ya Allah na kwa kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, nikimalizia na wakumbusha kwamba bado tuko katika miezi mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza na ametuelekeza kwamba tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hii. Na katika hili amesema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ikhtassa Allah ta'ala arba'ata ashhurin faj'alahunna huruma وعظم حرماتهن وجعل الذنب فيهن أعظم وجعل العمل الصالح والأجر فيهن أعظم. Abdullah ibn Abbas katika kuelezea miezi hii minne anasema Allah subhanahu wa ta'ala amechagua katika miezi ya mwaka, amechagua miezi minne na akaitukuza miezi hiyo, akafanya miezi hiyo iwe miezi mitukufu, na akajalia kwamba dhambi katika miezi hiyo ni jambo kubwa ukilinganisha na miezi mingine, na pia akajalia kwamba matendo mema katika miezi hiyo yanalipwa kwa wingi zaidi ukilinganisha na miezi mingine. Na miezi hiyo ni mwezi wa Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, ambao ni mwezi ambao tuko ndani yake, mwezi wa Muharram, na pia mwezi wa Rajab. Kwa hiyo miezi hii tunafaa kujichunga zaidi, pamoja na kwamba Muislamu siku zote anafaa kujichunga asimuasi Mola wake, lakini katika miezi hii mtu anafaa kujichunga zaidi kuliko miezi mingine. Barakallahu lakum wa jazakumullahu khaira. Nas'alu al-Mawla an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.